Likiwa na takriban kilomita 900,000 mraba, jangwa la Kalahari linapatikana katika mataifa ya Botswana, Namibia na Afrika Kusini. Sehemu kubwa ya jangwa hili la Kalahari ipo nchini Botswana, theluthi moja ya mashariki ya Namibia na sehemu ya kaskazini kabisa ya jimbo la Cape Town, kaskazini mwa Afrika Kusini. Kalahari inatokana na neno la kabila la Kitswana Kgala, linalomaanisha kiu kubwa, au Kgalagadi linalomaanisha mahali pasipo na maji. Kalahari ina maeneo makubwa yaliyofunikwa na mchanga mwekundu bila maji yoyote, lakini si kavu kwa maana kali ya neno hilo. Mvua kubwa hunyesha katika eneo hili. Maeneo kame zaidi hupata mvua kwa kiwango cha kati ya milimita 110 na 200 kwa mwaka. Maeneo yenye unyevunyevu zaidi yanaweza kupata zaidi ya milimita 500 katika miaka ambayo kunakuwa na mvua kubwa. Matuta ya mchanga wa Kalahari ambayo baadhi yake yanaenea magharibi hadi jangwa la Namib yako kwenye eneo kubwa na yanakuwa na mwendelezo duniani. Hiyo ni kwa sababu ingawa jangwa la Sahara ni kubwa zaidi kwa ujumla katika bara la Afrika, matuta ya mchanga ya Kalahari yanakuwepo kwa asilimia 15 tu ya eneo lake. Matuta haya yamefunikwa na mimea mingi ikijumuisha nyasi, vichaka na miti midogo midogo kama migunga ambayo imebadilika ili kutumia hali ya mvua na mabadiliko ya hali joto katika eneo hilo. Wakati wa majira ya joto viwango vinaweza kufikia hadi nyuzi joto 45. Usiku wa majira wa baridi kali viwango vya chini vinaweza kushuka hadi nyuzi joto chini ya 15. Wanyama kama simba, duma, chui, fisi mwenye madoadoa, fisi wa kahawia na mbwa mwitu wanapatikana katika jangwa la Kalahari. Ndege wa kuwinda pia wako katika jangwa hili. Wanyama maarufu kama meerkat na mbweha pia wapo katika eneo hili. Watu wa jamii wa San wameishi katika jangwa la Kalahari kwa zaidi ya miaka 20,000 kama wawindaji. Wanawinda wanyama pori kwa upinde na mishale yenye sumu na kula kutokana kwa miti kama vile matunda, tikiti maji na njugu au karanga pamoja na wadudu pia. Watu wa San hupata mahitaji mengi ya maji kutoka kwa mizizi ya mimea na matikiti maji ya jangwani. Mara nyingi huhifadhi maji kwenye maganda ya mayai ya mbuni. Lakini jangwa hili liko hatarini huku wataalamu wakisema joto linaongezeka kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi na kusababisha ukame mkubwa zaidi. Hali hii inakuwa tishio kubwa kwa jamii ambazo zimeishi huko kwa karne hadi karne.